Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo, utadata na data datani.
Simanzi kifo cha Reyes alivyoteketea kwa moto garini. Karibu katika makala haya, mimi naitwa Ananias Edgar. Amekufa akiwa mdogo sana, akiwa na umri wa miaka 35 tu, au Antonio Reyes kama wengi wanavyopenda kukuita. Nenda baba. Ndio kwanza ameacha ndoa mbichi yenye miaka miwili tu. Aina ya kifo chake inasikitisha. Mke aliyemwacha, watoto duh, ni huzuni sana. Unapoendelea kuzungumza kifo cha mshambuliaji wa zamani wa Arsenal, Antonio Reyes, ambaye alifariki kwa ajali mbaya ya gari juzi Jumamosi asubuhi. Mwanasoka huyu aliyewahi pia kuichezea Real Madrid amekufa pamoja na binamu yake mwenye umri wa miaka 23, huku abiria mwingine naye akipata majeraha makubwa ya kuungua mwili wake wakati gari walilokuwa wakisafiria kupinduka na kuwaka moto katika mji wa Utrera ambako Reyes alizaliwa, nje kidogo ya Seville. Inaelezwa kuwa Reyes alikuwa njiani kwenda kwa mkewe na watoto wake watatu baada ya mazoezi, kufuatia kutochaguliwa na timu yake Extremadura kucheza dhidi ya Cadiz jana Jumapili. Polisi wa Hispania wanasema kuwa wanaamini Reyes alikuwa akiendesha gari lake la kifahari la Mercedes Brabus S550V kwa kasi kubwa ya maili 120 kwa saa. Kasi hiyo ilikuwa imevuka kwa maili 50 kwa saa, kiwango kinachotakiwa. Gari alilokuwa anaendesha lililokuwa na watu wanne, akiwemo yeye mwenyewe, liliteketea kote kwa moto baada ya kupinduka na kugeuzwa kuwa kama mkaa. Binamu yake Jonathan Reyes mwenye miaka 23, ambaye alikuwa ni abiria wa siti ya nyuma, pia alikufa pamoja na mtu mwingine alikuwemo ndani ya gari hiyo aitwaye Anne Manuel Calderon, ambaye aliweza kutoka nje ya gari, lakini alikuwa ameshaungua vibaya mwili wake kwa asilimia 60 na akafariki akiwa njiani kuelekea hospitali ya Virgen del Rocio jijini Seville. Huyo alitaja kuwa ni binamu wa Reyes ambaye pia enzi za uhai wake alizichezea Sevilla na Atletico Madrid. Gari la Reyes inasemekana liliacha njia kabla ya kupinduka kisha kuwaka moto. Kamera za barabarani zinaonyesha gari hilo likiwa limeharibika vibaya. Mji wa Utrera umetangaza siku mbili za maombolezo rasmi. Taarifa ya baraza la mji huo imesomeka hivi: Asubuhi hii mzaliwa wa Utrera Jose Antonio Reyes amefariki katika ajali ya barabarani. Ndugu mwingine wa Jose Antonio pia amefariki. Jose Antonio amekuwa mtu anayependwa sana katika mji wetu tangu alipoanza maisha yake ya soka akiwa na Sevilla. Siku zote alibeba bendera ya Utrera. Meya Utrera, Jose Maria Villalobos, alisema na majonzi makubwa kutokana na msiba huo na ukweli kwamba kijana mdogo akiwa na familia inayomtegemea maisha yake yamechukuliwa. Reyes ameacha mabinti zake wawili, Noelia na Triana, kijana wa kiume Antonio Jr na mke Noelia Lopez ambaye alimuoa June mwaka 2017. Arsene Wenger ambaye alikuwa kocha wa Arsenal kuanzia mwaka 1996 hadi mwaka 2018 na ambaye alikuwa boss wa Reyes enzi zile akiwa Arsenal, ametuma salamu zake za rambirambi kwa kusema, nimehuzunishwa kusikia habari za kusikitisha kuhusu Jose. Alisema katika taarifa yake iliyotolewa na Arsenal. Kwa familia yake na marafiki zake, mna kila sapoti kutoka kwa kila mmoja katika familia ya Arsenal. Cesc Fabregas ambaye akicheza na Reyes pale Arsenal, naye alisema katika taarifa yake, rafiki yangu wa kwanza kwenye ulimwengu wa soka la kulipwa, tulilala naye chumba kimoja, ambaye siku zote alipenda kulala akiwasha kiyoyozi hata kama kuna baridi ya chini ya nyuzi joto 10. Kijana mnyenyekevu ambaye siku zote alikuwa na tabasamu usoni mwake, mchezaji mkubwa na mtu mkubwa pia. Sikuweza kuamka leo na habari hizi mbaya. Sitasahau usiku wewe na familia yako mliponikaribisha nyumbani kwenu katika Christmas yangu ya kwanza England, nilipokuwa mwenyewe na nikiwa na miaka 16. Sitasahau tulipocheza soka la tennis pamoja kwenye gym kabla na baada ya mazoezi. Ushirikiano wetu uwanjani pia ulikuwa maalum sana, kwa kuwa ilikuwa rahisi kukupata katika sehemu sahihi na najua uliweza kuleta tofauti. Siku zote nasema kwamba umekuwa mmoja wa vipaji vikubwa katika soka na ninajua kwamba sijakosea. Siku mbili zilizopita nilikuwa nikizungumza kuhusu wewe kwenye mahojiano yangu. Inaweza kuwa ishara, nani anajua. Kukukumbuka wewe rafiki yangu mpenzi, sitakusahau, hatutakusahau. Siku zote utakuwa mioyoni mwetu. Pumzika kwa amani Jose Antonio Reyes, na kupenda sana Cesc. Wachezaji wengine wa Arsenal wakiwemo Freddie Ljungberg, Ray Parlour, Robert Pires na Abou Diaby pia walituma salamu zao kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kocha wa sasa wa Arsenal Unai Emery. Emery aliandika hivi: nina huzuni na sina maneno baada ya kupata taarifa hizi. Sitasahau ufundi wako na tabasamu lako Jose, haitatokea. Ilikuwa ni heshima kuwa upande wako. RIP rafiki. Baada ya kuondoka Arsenal, Reyes alirejea Sevilla mwaka 2012 na baadaye akachezea Espanyol, Cordoba na Xinjiang Tianshan Leopard nchini China kabla ya kusaini Extremadura Januari. Mechi ya mwisho ya Reyes ilikuwa ni ushindi wa 1-0 dhidi ya Alcorcon Mei 18 na timu yake ilipangwa kucheza jana Jumapili dhidi ya Cadiz, lakini mechi hiyo imehairishwa hadi kesho Jumanne. Reyes anashikilia rekodi ya mchezaji mwenye mataji mengi zaidi ya ligi ya Europa. Alitwaa taji hilo mara mbili akiwa na Atletico Madrid na mara tatu akiwa na Sevilla. Mchezaji mwenzake wa zamani wa Atletico Madrid ambaye kwa sasa anaichezea Manchester City, Sergio Aguero, aliandika hivi: nimehuzunishwa na kifo cha Jose Antonio Reyes. Rafiki mzuri sana huyu kwangu na mshiriki mwenzangu ambaye tulishirikiana vitu vingi sana. Maumivu ni mengi. Huzuni yangu na sapoti kubwa kwa ndugu zako. Pumzika kwa amani my friend. RIP. Rest in peace my brother from another mother. Reyes au Reyes kama ambavyo wengi wanapenda kukuita. Makala hii imeandikwa katika gazeti la Champion Jumatatu. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.